الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا ومعهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. يا معلم موسى علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مؤتي لقمان الحكمة وفصل الخطاب آتنا الحكمة وفصل الخطاب. اللهم إنا نسألك زيادة في الدين، وبركة في العمر، وصحة في الجسد، وسعة في الرزق، وتوبة قبل الموت، وشهادة عند الموت، ومغفرة بعد الموت، وعفوا عند الحساب، وأمانا من العذاب، وجوازا على الصراط، وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani يفقه قولي. Leo insha Allah tutaendelea na darsa yetu ya hadithi katika kitabu Bulughul Maram, na tulikuwa tumemaliza mlango wa kuoga na hukumu za mwenye janaba, na tukazungumza mengi yaliyofungamana na mwanamke akiwa katika damu yake ya hedhi, lakini mengi katika ya wanawake wakiwa katika damu zao za hedhi. Inshallah ni mlango mahsusi utakuja, lakini kwa leo inshallah darasa yetu itaanza katika mlango wa atayammum, na inshallah kama ada tutakuwa tukisomewa hadithi moja, na baada ya hadithi tutakuwa tukieleza, na msomaji wetu wa leo inshallah ni Umar Jilo, atusomee hadithi moja moja na tukijaribu kueleza kwa kile kipimo ambacho Mwenyezi Mungu atatufikia. Wallahu almusta'an. Bismillah.
عن جابر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أوتيت خمسا لم يعطهن أحد قبلي، نصرت بالرعب مسيرة شهر، وجعلت لي الأرض مسجدا وطهورا، فأيما رجل أدركته الصلاة فليصل. وذكر الحديث. وفي حديث حذيفة رضي الله عنه عند مسلم: وجعلت تربتها لنا طهورا إذا لم نجد الماء. وعن علي عند أحمد: وجعلت التراب لي طهورا.
Wa an Jabir ibn Abdullah, imepokewa na Sayyidina Jabir ibn Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhuma, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee wawili hawa, anna nabiyya, kuwa mtume mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wa alihi wasallam, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani, qala, amesema, u'titu khamsan, nimepewa mambo matano, lam yu'tahunna, hawajapewa Mambo lam yu'tahunna, hakupewa mambo matano hayo, ahadun, yoyote, qabli, kabla yangu. Nusirtu, nimenusuriwa, birru'bi, na uoga, masirata shahrin, mwendo wa mwezi mzima. Wajuilat liya al-ardu, na imejaliwa kwangu mimi ardhi, masjidan, ni msikiti, wa tahura, na ni ala ya kujitwahirishia. Fa ayyuma rajulin, mtu yoyote, adarakatuhu salatu, ikimpata yeye swala, falyusalli, na aswali. Wa dhakara alhaditha, na akaitaja hadith. Wa fi hadithi Hudhaifata, na katika hadithi ya Hudhaifa radhiyallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu zimwende yeye, inda Muslimin, iliyoko katika Sahihu Muslim, asema Mtumi, wajuilat turbatuha, na umejaliwa mtanga wa ardhi, lana, kwetu sisi Waislamu, tahuran, ni tahur, idha lam najid almaa, ikiwa hatukupata maji. Wa an Ali, na kumpokea al-Imamu Ali inda Ahmada, hadithi iliyomo katika Musnad ya al-Imamu Ahmad, wajuila turabu, umejaliwa mchanga, li, kwangu mimi, tahuran, ni tahur. Hii ndio hadithi ya kwanza. Mlango tunaosoma leo ni mlango wa atayammum. Ni nini maana ya atayammum? Atayammum maana yake ni alqasdu. Maana ya tayammum ni alqasdu ila saidi, ni kukusudia mchanga, limashi alwajhi walyadain, kwa ajili ya kupukusa uso na mikono miwili. Na masala ya atayammum ni miongoni mwa masala yaliyotajwa ndani ya Al-Qur'anul Karim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyataja masala haya katika Suratul Maida, akatwambia ikiwa mtu yataka kuoga au mtu ana janaba na hakuyapata maji, Mwenyezi Mungu akasema fatayammamu sa'idan tayyiba, kusudieni mtanga tayyiban, mzuri. Kwa masala haya yamo katika sheria yetu ya Kiislamu. Mahali walipokhalifiana ulamai katika tayammum, wamekhalifiana, je, tayammum ni rukhsa au tayammum ni azima? Katika vitabu vya usuli wamekhalifiana, je, tayammum ni rukhsa au tayammum ni azima? Kuna tofauti gani kati ya rukhsa na kati ya azima? Azima ni jambo ambalo kuanzia kuwekwa kwake hukumu yake imethubutu vile vile. Ni jambo ambalo wamewekewa watu wote waliokalifishwa na sheria katika hali yoyote watakayokuwa nao, lazima hukumu kama ile itekelezwe. Narejelea, azima ni jambo lolote ambalo hukumu yake imethubutu kwa mukallafina wote katika hali zao zote, kila mmoja ni lazima alifanye jambo kama lile. Hii yaitwa nini? Yaitwa azima. Kwa mfano swala. Swala ni azima, swala si ruhusa. Swala ni azima kwa sababu ukiwa ni mzima lazima uswali, ukiwa mgonjwa lazima uswali, ukiwa safarini lazima uswali, ukiwa katika vita ni lazima uswali. Kwa namna yoyote utakayokuwa ni lazima uswali. Hata ukiwa wewe umefungwa mahali, Mahali pale huna maji ya kutawadhia, hakuna mchanga wa kutayammam, nguo zako si tahara, mahali pale ni najisi, na wakati wa swala ukifika, pia kuna swala yaitwa swala ya kuheshimu wakati. Utaswali ikiwa pale mahali pana najisi, wakati wa kusujudu bapa lako la uso litakaribia, lakini halitogusa pale mahali pa najisi, litainama kiasi, kisha baadaye utaketi kama kawaida. Ile swala yaitwa swala ya kuheshimu wakati. Kwa hivyo swala ni azima. Katika fiqh twasoma a'dharu salati ithnani, nyudhuru za swala ni ngapi? Ni mbili. Ya kwanza annaumu, ya kwanza ni kulala. Yani umelala mpaka watu wakaswali na mpaka wakati wa swala ukatoka, ni udhuru. Kipindi kile ambacho kwamba umelala huandikiwi madhambi, lakini ukiamka tu, jambo la kwanza ni utawadhi uswali. Kuanzia hapo kwenda mbele, ukichelewesha kuswali utaandikiwa madhambi, lakini kile kipindi umelala, ule usingizi wahesabiwa kwamba nini? Ni udhuru. Udhuru wa pili wa swala ni annisyan, ni kusahau. Kwa hivyo tumesema kwamba swala ni azima, na tumesema azima ni jambo ambalo kwamba hukumu yake imethubutu kwa mukallafina wote katika hali zote, hakuna udhuru unaotoa masala kama yale. Mfano mwingine ni kama mfano wa zaka. Katika mifano ya azima, zaka ni azima kwa sababu hukumu ya zaka imethubutu kwa kila ambaye ana uwezo wa kutoa zaka katika hali yoyote, kama tulivyozungumza katika swala, akiwa ni mzima, akiwa ni mgonjwa, akiwa ni kadhaa, maadamu ana mali ambayo imefika kiwango cha kutolewa zaka, basi lazima mali ile ifanye nini? Itolewe zaka. Hii ndiyo maana ya nini? Ndiyo maana ya azima. Tufahamiana? Rukhsa ni jambo ambalo kwamba limewekwa kwa kusudio la takhfif. Pengine jambo lilikuwa ni zito, ili watu wapate wepesi ndani yake, lile jambo likabadilishwa kiasi au likaletwa mfumo mwingine kiasi ili watu wapate takhfif. Lile jambo huambiwa nini? Ni rukhsa. Na ndio leo mwaona mathalan ikiwa mtu amefunga na yuko safarini na safari na uzito, yaruhusiwa afanye nini? Afungue, atalipa. Ile inaitwa rukhsa. Saumu yenyewe ni azima, lakini kile kitendo cha kwamba ukiwa na dharura waweza ukala kisha baadaye ukalipa, kile kitendo chaitwa rukhsa, si azima. Mfano haya ambayo kwamba twayasoma leo, masala ya tayammum, wanazuoni wamekhalifiana ndani yake. Je, tayammum ni azima au je tayammum ni rukhsa? Je, tayammum ni azima kwa kuwa ni hukumu kando imeletwa, ni lazima itwabikishwe kama namna ilivyokuja kwa mukallafina wote, au je tayammum ni rukhsa? Yani mtu kutayammam ni lazima kuwe na sababu. Ikiwa hana sababu mtu hawezi kufanya nini? Hawezi kutayammam. Ulamai wamekhalifiana na kila mmoja amekwenda kauli yake, lakini kwa kuwa tayammum ina sababu tatu, kwa kuwa tayammum ina sababu tatu ambazo pengine inshallah huko mbele tutazungumza kadri hadithi zinavyotupeleka. Kwa kuwa tayammum ina sababu tatu, utaona ya kuwa tayammum ni rukhsa, tayammum sio nini? Si azima. Tayammum ni rukhsa kwa sababu maji yakiweko na hauna moja kati ya zile sababu tatu ambazo humfanya mtu akatayammam, maji yakiweko na huna sababu yoyote, itakulazimu utumie maji badala ya kufanya nini? Ya kutayammam. Kwa hivyo insha Allah katika akwali za ulamai tumepata ya kwamba tayammumi ambao ndio mlango tulioko nao leo, tayammumi ni ruhusa wala tayammumi sio azima, ingawaje wako na ulamai waliosema kuwa tayammumi ni azima sio ruhusa. Wengine wakafanya tafsili, wakasema tayammum ikiwa umeyakosa maji, tayammum ikiwa umeyakosa maji hiyo ni azima, lakini ikiwa watayammam kwa sababu ya udhuru ni ruhusa. Katika sababu za kutayammam ni ugonjwa ambao kwamba hauwezi kugusa maji. Pengine nikiyagusa maji na mimi ni mgonjwa na maji yako na baridi iliyoko, naweza nikadhurika, naweza nikafa, au kiungo changu chaweza kikapooza. Yani katika sababu za tayammum. Sasa ikiwa watayammam kwa sababu umgonjwa, ikiwa watayammam kwa sababu una udhuru wa kutogusa maji lakini maji yako, ulamai wasema hii huitwa nini? Huitwa ruhusa. Lakini ikiwa watayammam kwa sababu maji hakuna kabisa, hiyo yaitwa nini? Azima. Basi ni ikhtilafu ya ulamai, utaipata ndani ya vitabu vyao katika kuizungumzia ar-rukhsa na katika kuizungumzia al-azima katika mlango huu wa tayammum. Hadithi ya kwanza katika mlango huu, na mlango huu una takriban hadithi 9 kama sikukosea. Tutaangalia zile ambazo kwamba wakati utatukundukia na nyingine inshallah tutazimaliza katika darasa letu la Jumatano nyingine. Hadithi ya kwanza, an Jabir ibn Abdullah, imepokewa na Jabir ibn Abdullah anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal u'titu khamsan, nimepewa mambo matano. Hadithi ni ya Sayyidina Jabir ibn Abdullah al-Ansari, na Sayyidina Jabir tulimzungumza huko nyuma. Tuna ada katika darasa yetu, sahaba yoyote ambaye ndiye mara ya kwanza twamuona huwa tukimueleza japokuwa ni kwa ufupi. Sayyidina Jabir tumemueleza. Sayyidina Jabir ibn Abdullah yasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, u'titu khamsan, nimepewa mambo matano, lam yu'tahunna, hakupewa matano hayo, ahadun, yoyote, kabli, kabla yangu. Yani Mtume asema amepewa mambo matano. Mambo matano haya ni fadhila tano, au ukitaka utasema amepewa khaswaiswi tano. Khaswaiswi ambazo hakuna mtume katika mitume waliotangulia amepewa hata moja kati ya hizi tano. Zote hizi amepewa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam peke yake bila ya mshirika mwenzake. Lengo la hadithi hii, ndugu zangu, lengo la hadithi hii si kubainisha ya kuwa mtume khaswaisi alizopewa ni tano. Mtume na khaswaisi nyingi. Lengo la hadithi hii ni mtume kueleza baadhi ya mambo aliyopewa ambayo mitume wengine hawakupewa, lakini mtume ana khaswaisi nyingi. Alimamu Suyuti ana kitabu amekitunga, amekiita Al-Khaswaisul Kubra. Ametaja mambo ambayo mtume amepewa ni mahsusi kwake yeye, ametaja zaidi ya mambo 200. Kisha akakifupisha hichi kitabu akakiita Al-Khaswaisus Sughra, yani ile ile Al-Khaswaisul Kubra akakifupisha, akatoa vile vitu ambavyo aviona kwamba ni muhimu sana, akaviita Al-Khaswaisu As-Sughra, akataja baadhi ya mambo. Kisha katika hii Al-Khaswaisu Sughra kukafupishwa tena, zikatolewa khaswais kidogo ambazo kwamba zimeandikwa kama mfano wa rasail, kama mfano wa barua.
Khasais ya kwanza, ya pili, lakini zote tatu zimekusanywa mahali pamoja. Kimoja katika nilivyovisoma katika hizo ni kimoja amekiita shu'latu nar, kiginga cha moto. Lakini zote hizi azungumzia khaswaisi za Bwana Mtume Muhammad, na katika khaswaisi hizi, katika hizi ndogo ndogo rasaili tatu, azungumzia kwamba Mtume katika khaswaisi zake amepewa alhukmu bidhahiri walbatin. Kwa hivyo tunapozungumza kwamba Mtume asema u'titu khamsan, nimepewa khaswaisi tano, si kwamba Mtume wafanya tahdidi kwamba tano, hana nyingine alizopewa. Alimamu Suyuti anatuhesabia mpaka ngapi? 200. Lakini Mtume yuwabainisha baadhi ya hizo 200 ambazo alipewa na Mwenyezi Mungu. Ya kwanza Mtume asema nusirtu birru'bi masirata shahrin, nimenusuriwa birru'bi, na uoga, masirata shahrin, mwendo wa mwezi mzima. Nini maana yake Mtume kunusuriwa na uoga? Maana yake kama walivyozungumza baadhi ya ulamai ni kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wakati akienda kupigana na maadui, basi hata kama masafa ni mwezi mzima, yani kuanzia pale Mtume anapoondoka mpaka kwenda kuwapata maadui, hata kama ni mwezi mzima, wale maadui kule waliko huwa washaingiwa na uoga na babaiko kwa kupata habari kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam yuwaja. Kwa nini kumetajwa mwezi? Mbona isije nusirtu birru'bi masirata shahraini? Ingawaje iko riwaya nyingine ya hadithi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam asema nusirtu birru'bi ala aduwi masirata shahrain. Hadithi imo katika kitabu cha Imamu Tabarani kwamba Mtume asema nimenusuriwa na uoga mwendo wa miezi miwili. Lakini kwa nini Mtume ametaja mwezi mmoja? Baadhi ya ulamai wasema ni kwa sababu Mtume Muhammad maadui wote aliyopigana nao waliokuwa mbali na yeye, mwendo wa kwenda Mtume ni mwezi mmoja. Yani hakuna adui ambaye Mtume kwenda akampate alichukua zaidi ya mwezi mmoja. Wengine wasema nusirtu birru'bi masirata shahrin, ni kwamba Mtume alayhi salam akiwa yuwaenda, maadui walioko nyuma yake kwa mwezi mzima wana hofu, na maadui walioko mbele ya Mtume kwenda kwa mwezi mzima na wao pia wana hofu. Huyu ndiye Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hii ndio khasaisi ya kwanza ambayo kwamba Mtume ameitaja, asema nusirtu birru'bi masirata shahrin, nimenusuriwa na uoga mwendo wa mwezi mzima. Jambo la pili Mtume akasema waju'ilat liya al-ardu masjidan wa tahura, nimejaaliwa mimi ardhi masjidan ni msikiti, wa tahuran na ni tahur, manake utaitumia kujitahirishia. Tahur maana yake ni kwamba ardhi yenyewe ni tahir, na hii ardhi yenyewe yutahiru ghairaha, maana yake yamtahirisha mtu mwingine, ndio maana ya tahur. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika khasais ya pili, ju'ilat liya al-ardu masjidan, hii ardhi nimejaliwa mimi ni msikiti, wa tahuran na ni tahur. Maana yake mitume waliotangulia hawakupewa nafasi hii. Mtume katika kuizungumza khaswaisi hii asema fa ayyuma rajulin adrakatuhu salatu falyusalli, mtu yoyote swala ikimpata mahali popote aswali. Aswali kwa sababu gani? Ikiwa hana maji aswali, kwa kuwa mtanga ni tahur, aweza akatayammam akaswali. Na ikiwa hana mahali pa kuswali aswali katika ardhi, kwa sababu hii ardhi ni masjid. Masjid maana yake ni maudhi'u sujud, waweza mahali pale ukasujudu kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Je, mitume waliotangulia hawakupewa mambo haya? Naam, hawakupewa. Hakuna mtume hata mmoja ambaye alinusuriwa na adui masirata shahrin ila Mtume Muhammad peke yake. Na hakuna mtume ambaye aliruhusiwa masala ya kutayammam. Masala ya kutayammam yahusu ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam peke yake. Hakuna mwingine katika waliotangulia mitume aliyeruhusiwa masala ya kutayammam. Na masala ya kuswali popote hawakuruhusiwa. Ukisoma katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema lam yakun, katika riwaya nyingine, lam yakun ahadun min al-anbiya'i yusalli hatta yablugha mihrabahu. Mitume waliotangulia hawawezi kuswali mahali popote. Wakati wa swala ukifika, ni lazima mtu aende katika miharabu yake aswali. Ikiwa yuko mbali na miharabu hawezi kuswali mahali popote. Katika riwaya nyingine Mtume alayhi salamu akasema, wakana man qabli innama kanu yusalluna fi kanaisihim. Mtume asema waliokuwa kabla yangu, yani mitume walionitangulia mimi, wakati wa ibada ukifika ni lazima waswali ndani ya makanisa yao. Lakini ummatu Muhammad kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumepewa nafasi ya kwamba mahali popote swala ikikuingilia na hauna maji, basi ujue hii ardhi kwako wewe ni tahur, maana yake waweza ukatayammam na ukaswali, na ujue kwamba hii ardhi kwako wewe ni masjid. Masjid ni kwamba utaswali, ni maudhi'u sujudi, mahali kama pale waweza ukasujudu. Hadithi hii, na tutataja yale mengine matano, ingawaje katika hadithi hayakutajwa, lakini tutataja na zile nyingine. Lakini kipande hichi wajuilat liya al-ardu masjidan wa tahuran ndiyo ushahidi wa mlango wetu wa tayammum ambao leo sisi tuko nao, kwamba waweza ukatayammam ukiyakosa maji, tena kutayammum kwa jamii ajzai al-ardhi, kutayammam kwa ardhi yote, bora yakamiliki yale masharti kama namna tutakavyokuja kueleza katika masala ya kifikihi. Katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, fa ayyuma rajulin min ummati adrakatuhu salatu falam yajid ma'an wajada al-ardha tahuran wa masjidan. Mtume asema mtu yoyote atakayedirikiwa na swala na mtu yule awe hana maji, basi ajue ashaipata ardhi. Ardhi hiyo hiyo ni tahur, aweza akatayammam, na ardhi hiyo hiyo ni maudhi'u sujudi, aweza akaswali. Kwa hivyo haya mawili yametajwa katika nasu ya hadithi, matatu katika yale matano hayakutajwa. Lakini matatu, jambo la tatu ambalo Mtume amepewa hawakupewa waliotangulia, Mtume asema wa uhillat liya alghanaimu, nimehalalishiwa mimi ghanima. Nimehalalishiwa mimi ghanima. Kiswahili watu waitangawira. Ghanima ni zile watu wakenda vitani wakipigana, kisha kile mnachokipata kwa makafiri, ikiwa ni mali, ikiwa ni chakula, ikiwa ni silaha, ikiwa ni mavazi, ikiwa zile zote huitwa kama ni ghanima, ni ngawira. Mtume asema wa uhillat liyal ghanaimu, nimehalalishiwa mimi ghanima. Mitume waliotangulia hawakuhalalishiwa ghanima, kwa sababu mitume waliotangulia ni moja kati ya mawili: ima hawakufaradhiwa jihadi. Kuna mitume katika mitume waliotangulia hawakufaradhiwa kabisa masala ya jihadi, yao ilikuwa ni da'wa peke yake. Kisha kuna mitume wengine katika mitume waliotangulia walifaradhiwa jihadi, lakini wakipata ghanima, wakipata ngawira, ilikuwa ni haramu kuichukua. Kwa hivyo mitume wale wakipata ghanima walikuwa wakiikusanya mahali pamoja, kisha wakingojea moto. Ghafla watu huona moto umekuja, huiteketeza ghanima ile, ikachomeka yote, hata kama ni mamilioni.
Lakini ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kupitia kwa bwana mtume, nasema kupitia kwa sababu tusingeliyapata lau si Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kupitia kwa mtume, mtume asema wa uhillat liya alghanaim, nimehalalishiwa mimi ghanima. Hili ni jambo la tatu. Jambo la nne katika mambo aliyopewa mtume, mtume asema wa u'titu shafaa, nimepewa shafaa, nimepewa maombi. Ashafaa. Shafaa nini kwanza? Shafaa ni kumwombea mtu, na Mtume sallallahu alayhi wasallam amepewa nafasi hii. Shafaa ambayo mtume atawaombea umma wake zote ni 12. Ukisoma katika vitabu vya tauhidi, ashafaa zote ni 12. Katika hizi shafaa 12 kuna shafaa ambazo mtume yeye atazifanya na wengine pia nao watazifanya. Yani katika hizi shafaa 12 kuna shafaa 11 ambazo mtume yuwashirikiana na mitume wengine. Katika hizi 11 kuna shafaa ambazo mtume yuwashirikiana na watu wema. Katika shafaa 12 hizi kuna shafaa ambazo mtume yuwashirikiana na shuhadai, siddiqina. Kisha kuna shafaa moja peke yake, hiyo haishughulikiwi na mtu mwingine isipokuwa Sayyiduna Muhammad Rasulullah. Shafaa yenyewe ni ipi? Ni ile tunayoisoma baada ya adhani, Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima ati sayyidana Muhammadan al-wasilata wal-fadila wab'athhu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Maqaman mahmud, hii ulamai wasema ndio ash-shafa'atu al-udhma, ile shafaa kubwa kubwa kubwa. Na shafaa yenyewe mmeisoma katika hadithi mbalimbali kwamba siku ya Kiyama watu watoka katika kero, watu watasimama, kila mmoja yuatokwa na jasho kadri ya madhambi yake, watu wana dhiki, watu hawana raha, watu wataambiana, jamani, twendeni kwa nani akatuombee? Watakwenda kwa Nabii Adam, watamwambia Nabii Adam, anta abul bashar, wewe ndiye baba wa binadamu, wewe ni kadhaa, khalaqaka Allahu, Mwenyezi Mungu alikuumba yeye mwenyewe akakuvivia roho, akawaamrisha malaika wakusujudie. Tuangalie hali tulio, tuko katika kero, tuombee Mwenyezi Mungu, tushufaie. Nabii Adam atawaambia, mimi siwezi kuwashufaia leo, mimi mwenyewe nina yangu, nilikatazwa kula tunda nikala, nafsi nafsi nafsi, mimi mwenyewe naiangalia nafsi yangu, naiangalia nafsi yangu, nendeni kwa mwingine, nendeni kwa Nuhu. Watu washikane mlolongo waende kwa Nabii Nuh. Nabii Nuhu watu waanze kumsifu, wamwambie wewe ndiye mtume wa kwanza uliyetumilizwa katika ardhi, wewe ni kadhaa, samaka Allahu abdan shakuran, Mwenyezi Mungu amekuita ni abdan shakuran. Ala tara ma nahnu fihi, huoni hali tulio. Ala tara ma qad balaghana, huoni namna mambo yalivyotufikia. Tuombee Mwenyezi Mungu atuondolee hali hii tulionayo. Nabii Nuhu atawaambia nafsi nafsi nafsi, nafsi yangu mimi mwenyewe siwezi kuwaombea, mimi mwenyewe naangalia nafsi yangu, mimi niliwaapiza jamaa zangu. Waqala Nuhu rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara. Ya Rabbi, mimi atatuambia sisi umma niliwaapiza jamaa zangu, mimi mwenyewe naiogopea nafsi yangu leo. Atasema idhhabu ila ghairi, nendeni kwa mtu mwingine. Nendeni kwa nani? Atawatuambia idhhabu ila Ibrahim, nendeni kwa Ibrahim. Watu sote mlolongo mmoja mpaka kwa Nabii Ibrahim, kila mmoja mambo yamemkoma. Watu watamani basi Mwenyezi Mungu atupe hukumu, wa peponi aende, wa motoni aende, ile hali watu watakayokuwa nayo. Watu wakaenda kwa Nabii Ibrahimu, Nabii Ibrahimu na yeye awaambie watu, mimi siwezi kuwaombea, mimi mwenyewe kadhabtu, nilizungumza urongo mara tatu.
Kwa hivyo siwezi kuwashufaia nafsi, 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 nafsi yangu. Idhhabu ila ghairi, nendeni kwa mwingine. Idhhabu ila Musa, nendeni kwa Musa. Watu washuke kwa Nabii Musa. Wakienda kwa Nabii Musa, Nabii Musa waambia mimi siwezi kuwashufaia, na yeye ayaseme yake, aseme nafsi, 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 mimi tatizo langu ni kwamba niliua nafsi bila ya haki yoyote, kataltu nafsan bighairi nafsin, niliua pasi na kosa lolote kumuua mtu, mimi mwenyewe naiangalia nafsi yangu. Idhhabu ila ghairi, nendeni, atawaambia idhhabu ila Isa, nendeni kwa Isa. Watu wote washuke kwa Nabiyullahi Isa. Watu wakifika kwa Nabii Isa wamsifu Nabii Isa, wewe ni kadhaa, wewe ni kadhaa, tushufaie, angalia hali tuliyoko. Nabii Isa awaambie mimi mwenyewe naichelea nafsi yangu, siwezi kuwashufaia. Watu wangu wa Kristo waliniabudu mimi nilipopandishwa kwenda mbinguni, wao huku walinifanya mimi ni Mungu, watu wakawa wanisujudia, watu waniabudu. Mimi mwenyewe naiangalia nafsi yangu, nafsi, nafsi, nafsi. Idhhabu ila ghairi. Hapa Nabii Isa hataona mwingine ila ni kutuambia idhhabu ila Muhammad, Allahumma salli sallim alayhi, nendeni kwa Muhammad. Watu washike mlolongo mpaka kwa mtume. Wakifika wakimwambia mtume, wakimsifu mtume, awambie ana laha, ana hii shafaa ni yangu, hii ilikuwa yangoja mimi, hakuna mwingine aweze kuifanya. Mtume asema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, niende chini ya arshi ni sujudu. Mtume asema nikisujudu Mwenyezi Mungu atanifungulia, nitamhimidi kwa namna ambayo sijawahi kumhimidi. Yini atanifungulia himdi tofauti kabisa. Mtume asema nimhimidi Mwenyezi Mungu. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu anambie, ya Muhammad irfa ra'saka wasal tu'ta, inua kichwa chako uombe utapewa. Hii ndio Mtume alayhi salam atatufanyia shafaa, na hii ndio inaitwa ash-shafa'atul uzma. Na shafaa hii hakuna mwingine yoyote katika mitume atakaye istahiki kuifanya illa ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo jambo la nne, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema wa u'titu ash-shafa'ata, nimepewa shafaa. Jambo la tano kumalizia hadithi hii, Mtume akasema wa kana an-nabiyyu yub'athu fi qaumihi khassa wa bu'ithtu ila an-nasi kaffa. Mitume waliotangulia kila mtu alikuwa akitumilizwa kwa watu maalumu, lakini mimi nimetumilizwa kwa watu wote. Nabii Musa ametumilizwa kwa Bani Israila, Nabii Isa kwa Bani Israila, Nabii Ishaqa kwa watu maalumu, Nabii Yaqubu kwa watu maalumu, Nabii Nuhu kwa watu maalumu. Ingawaje kuna tofauti kidogo katika kutumilizwa kwa Nabii Nuh. Nabii Nuh alayhi salam alipotumilizwa, mwanzoni alitumilizwa kwa watu maalumu, kisha baada ya gharqa alitumilizwa kwa watu wote. Sasa tofauti yake na Mtume Muhammad nini? Tofauti yake ni kuwa Nabii Isa, Nabii Nuhu ametumilizwa bidayatan kwa watu maalumu, baada ya gharqa ni kwa watu wote. Mtume Muhammad min albidaya ila nihaya ametumilizwa kwa watu wote sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa fi hadithi Hudhaifata, na katika hadithi ya Hudhaifa ibn al-Yamani radhiyallahu anhu inda Muslimin, iliyoko katika kwa Imamu Muslim, sahihu Muslim, yasema wajuilat turbatuha lana tahura, imejaliwa mtanga, umejaliwa mtanga wa ardhi. Mtume asema lana, kwetu sisi, yani yeye mtume na ummati wake. Tahura, imejaliwa ni tahur, idha lam najid almaa, zama ikiwa hatukuyapata maji, mtu aweza akatayammam na akaswali. Wa an Ali, na imepokewa na Alimamu Ali inda Ahmada, hadithi iliyomo katika Musnad alimamu Ahmad, wajuila turabu li tahura, na umejaliwa mtanga kwangu mimi ni tahur. Kwa hivyo ndugu zangu, hadithi hii yetu ya kwanza ambayo tumesomewa Na Sheikh Umar ni Mtume alayhi salatu wassalam atubainishia ya kuwa ardhi hii ambayo tuko nayo ni masjid, ardhi hii ambayo tuko nayo ni tahur. Wakati wowote ukipatwa na swala na wewe uko mahali popote, basi ujue huna nafasi ya kuacha swala. Ikiwa huna maji, ujue ya kwamba ardhi ni tahur na ardhi yenyewe hiyo hiyo ni masjid. Waweza ukatayammam na ukaswali kufuatia zile shuruti ambazo zimeelezwa katika vitabu vya fiqhi. Wallahu a'lam.
وعن عمار بن ياسر رضي الله عنه قال: بعثني النبي صلى الله عليه وسلم في حاجة فأجنبت فلم أجد الماء، فتمرغت في الصعيد كما تتمرغ الدابة، ثم أتيت النبي صلى الله عليه وسلم فذكرت له ذلك، فقال: إنما يكفيك أن تقول بيديك هكذا. ثم ضرب بيديه الأرض ضربة واحدة، ثم مسح الشمال على اليمين وظاهر كفيه ووجهه. متفق عليه. واللفظ لمسلم، وفي رواية للبخاري: وضرب بكفيه الأرض ونفخ فيهما، ثم مسح بهما ووجهه وكفيه.
Wa an Ammar ibn Yasir, hadithi imepokewa na Sayyidina Ammar ibn Yasir radhiyallahu anhuma, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaende hao wawili. Qala, amesema ba'athani nabiyyu, amenituma mimi mtume mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallama, fi hajatin, katika haja, fa ajnabtu, nikapata janaba, falam ajid almaa, sikupata maji, fatamarraghtu, nikajigaragaza, fatamarraghtu, nikajigaragaza. Na katika riwaya nyingine fatamaaktu, fatamaaktu pia maana ni hayo hayo, nikajigaragaza, fi saidi, katika mtanga, kama tatamarraghu dabbatu, kama anavyojigaragaza mnyama. Thumma ataitu nabiyya, kisha nikamwendea mtume mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallama, fadhakartu lahu dhalika, nikamtajia yeye mtume hilo. Faqala, mtume akasema, innama, hakika si jambo jingine, yakfika, ya kutosha wewe, antakula, ufanye. Antakula hapo hutofasiri antakula useme, untafasiri antakula ufanye, maana yake ni kama kusema qala biyadihi. Katika lugha ya Kiarabu ukasema fulani qala biyadihi, fulani amesema kwa mkono. Kuna mtu ambaye husema na mkono duniani? Si kila mtu husema na mdomo. Lakini katika lugha ya Kiarabu ukasema qala biyadihi, maana yake amesema huku yuashiria na mkono. Kwa hivyo na hadithi hapa imekuja, asema Mtume amwambia, innama yakfika, hakika si jambo jingine ya kutosha wewe, antakula, ufanye, biyadaika, kwa mikono yako miwili, hakadha, hivi. Thumma daraba, kisha Mtume akapiga, biyadaihi, kwa mikono yake miwili, al-ardha, akapiga nini? Ardhi, darbatan wahidatan, pigo moja. Thumma, kisha masaha shimala, akaupukusa mkono wa kushoto, ala alyamini, juu ya mkono wa kulia, wa dhahira kaffaihi, na nje ya vitengele vyake viwili vya mikono, wa wajhahu, na uso wake. Muttafaqun alayhi wal lafdhu limuslimin. Temshi la hii hadithi imo katika Sahihu Muslim. Wa fi riwayatin lilbukhari, na katika mapokezi ya Imamu al-Bukhari, wa daraba, na akapiga Mtume, bikaffaihi, kwa vitengele vyake viwili vya mkono, al-ardha, akapiga ardhi, wa nafakha, na akapuliza, wa nafakha, akapuliza, au kwa maana mengine Wanafakha, akavivia. Nazungumza Kiswahili cha Mombasa ili tuni haraka kuelewa. Wanafakha, akapuliza, au wanafakha, akavivia, fihima, katika hiyo mikono miwili. Thumma, kisha masaha, akapukusa, bihima, kwa mikono miwili hiyo, wajhahu, uso wake, wa kaffaihi, na vitengele vyake viwili vya mikono. Kwanza hadithi hii ndiyo hadithi inayotufundisha namna ya kutayammam. Hadithi hii imetufundisha kutayammam ni mapigo mangapi, na vile vile imetufundisha kwamba tayammumi, viungo mtu anavyotayammam ni viungo gani. Lakini kuna ikhtilafu ya ulamai kama namna tutakavyoeleza katika hadithi itakayofuatia baadaye, ile ikhtilafu ya ulamai iliyoko. Lakini hadithi hii aliyeipokea ni Ammar ibn Yasir. Ammar ibn Yasir, hii ndio hadithi yake ya kwanza twaiona kuanzia tuanze mwanzo wa kitabu Bulughul Maram. Ammar ibn Yasir ndio jina lake na kunya yake alikuwa akiitwa Abul Yaqdhan. Ammar ibn Yasir ni katika watu waliosilimu mwanzoni mwanzoni sana mwa Uislamu. Baadhi ya ulamai wasema Ammar ibn Yasir akisilimu Uislamu ulikuwa na watu watano. Baadhi ya ulamai wasema akisilimu Uislamu ulikuwa na watu watano, wana hata watu hawajafika 10. Na alibakhtikiwa akasilimu yeye na wazazi wake. Kwanza alisilimu yeye Ammar ibn Yasir, kisha akawafanyia dawa wazazi wake, mamake ambaye ni Sumaya na babake ambaye ni Yasir, akawafanyia dawa mpaka wote wakaingia katika Uislamu. Na kwa bahati nyumba ya kina Ammar ibn Yasir ndiyo nyumba iliyopata adhabu nyingi zaidi katika mikono ya Makureshi. Ammar ibn Yasir aliadhibiwa sana, na katika matatizo yaliyompata Ammar ibn Yasir katika adhabu hizi ni kuuliwa babake na mamake mbele ya macho yake. Babake na mamake waliuliwa mbele ya macho yake na wale mushirikina wa Makka. Na Ammar ibn Yasir adhabu ilipomlemea, na makafiri walikuwa wakimwambia wataje masanamu yetu, wataje vizuri, ukiwataja vizuri tutakuacha. Ammar ibn Yasir akafika mahali akaona hakuna budi, wacha niyataje ili nisalimike. Akayataja yale masanamu yao vizuri. Alipoyataja wakamwacha, wakaacha kule kumwadhibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwendea Ammar, akamkuta Ammar yuwalia. Una nini Ammar? Ammar akamwambia, wameniadhibu mpaka nikafika mahali nikaona roho yatoka ya Rasulullah, na wao wanalolitaka kwangu nitaje tu masanamu yao vizuri, basi nimeyataja, basi nalia, naona kama ambaye Uislamu wangu ushabatilika. Mtume akamwambia, wa inadu faud, wakikuregelea kukuadhibu na wewe regelea watage masanamu yao vizuri ili waache kukuadhibu. Kwa hivyo ni mmoja katika maswahaba wakubwa sana katika Uislamu, na Mtume alikuwa amembandika jina, alikuwa akimuita Ammar, akimuita At-Tayyib, mzuri, na wakati mwingine akimuita Al-Mutayyab, maana yake amefanyishwa mzuri. Hii ndio fadhila kubwa aliipata Sayyiduna Ammar ibn Yasir, na ni katika Waislamu waliopata zile alhijrataini. Hijra ya kwanza ila al-Habasha, Ammar ibn Yasir alikuwa ni mmoja katika waliogura kwenda Habasha, na ile hijra ya pili ya kwenda Madina. Kwa hivyo yeye ni mtu ambaye kwamba hijra zote mbili alizipata katika Uislamu. Na Ammar ibn Yasir alishuhudia vita vyote pamoja na Bwana Mtume Muhammad. Kila vita unavyovijua kuwa Mtume alikwenda akapigana, basi na Ammar ibn Yasir alikuweko katika vita hivyo. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akamueleza watakaomuua Ammar. Mtume alimueleza Ammar ibn Yasir siku moja katika baadhi ya ghazawati, Mtume akamwambia Ammar, taktuluka alfi'atul baghiya, taktuluka alfi'atul baghiya, litakalokuwa wewe Ammari ni pote albaghiya lenye kudhulumu. Manake kutakuwa na mapote mawili yakipigana, wewe utakuwa katika pote moja. Lile pote ambalo kwamba la kupiga vita wewe Ammar ibn Yasir, basi hilo pote ndilo ambalo kwamba liko katika dhulma. Ammar ibn Yasir aliuliwa katika vita vya Siffin. Katika vita vya Siffin. Vita vya Siffin ni vita vilivyotokea katika zama za fitna. Ni vita vilisimama kati ya Alimamu Ali karramallahu wajha na Sayyidina Muawiya ibn Abi Sufyan. Na hapa ni muhimu tuweke kitu tuseme, ni muhimu tueleze kwamba kila aliyepigana vita na Sayyidina Ali, basi Sayyidina Ali alikuwa katika haki, na yule aliyepigana na Sayyidina Ali alikuwa katika batil. Kila vita vikubwa vilivyotokea ni Siffin, Sayyidina Ali alikuwa katika haki, kundi la Muawiya ibn Abi Sufyan lilikuwa katika batil. Vita vilivyotokea ni Waqatul Jamal kati ya Sayyidina Ali na kundi lililokuwa likiongozwa na Mama Aisha na Sayyiduna Talha na Az-Zubair ibn al-Awwam. Sayyidina Ali alikuwa katika haki. Haya ndiyo maneno wanayozungumza Ahlus Sunna wal Jamaa. Lakini hatutaki kuingia sababu ilikuwaje ikawaje, kwa sababu hayo sio maudhui yetu. Lakini katika vita vya Siffin, Sayyiduna Ammar ibn Yasir alikuwa katika mrengo wa al-Imamu Ali karramallahu wajha. Kwa hivyo Mtume alipomwambia taktuluka alfi'atul baghiya, ni kwamba pote baghia hapa ni pote gani? Ni pote la Sayyiduna Muawiya. Wao ndio walikuwa ni alfi'atul baghiya, kwa sababu vita viliumana wakamuua Sayyiduna Ammar ibn Yasir. Walipomuua Sayyiduna Ammar, mmoja katika kundi la Sayyiduna Muawiya, katika kundi la Muawiya ibn Abi Sufyan, likamwendea Muawiya likamwambia, Mtume alisema kuwa Ammar taktuluka alfi'atul baghiya, na hivi sisi tushamuua Ammar, je, sisi ndio alfi'atul baghiya? Muawiya ibn Abi Sufyan akayageuza yale maudhui, akamwambia hukuielewa hiyo hadithi, hukuelewa maneno ya Mtume. Akamwambia Mtume amaanisha wale waliomchukua Ammari wakamtoa Madina wakamleta hapa vitani akauliwa, hao waliomtoa nyumbani kwake ndio alfi'atul baghiya. Kwa hivyo hao ndio waliomuua. Sayyidina Ali alipopata haya maneno akasema, ikiwa ni hivyo basi Mtume ndiye aliyemuua Hamza. Ikiwa hali ni hiyo, Mtume ndiye aliyemuua nani? Kwa sababu Sayyidina Hamza yuko nyumbani kwake ametulia. Mtume ndiye aliyemchukua Hamza akaenda vita vya Uhud. Sayyidina Hamza akaenda akauliwa katika vita vya Uhud. Je, ni maakuli yengia akilini kwamba Sayyidina Hamza aliuliwa na Mtume? La, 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 ghairu maaqul. Kwa hivyo Sayyidina Ammar ibn Yasir ni huyu, na Mwenyezi Mungu alimpa umri alhamdulillah. Akiuliwa katika vita vya Siffin alikuwa ana miaka 73 akiuliwa, ni mtu mzima, lakini alikuwa yuwaweza kupigana kutetea haki. Kwa hivyo hadithi ambayo tuisoma leo imepokewa na Abu Yaqdhan ambaye ni Sayyiduna Ammar ibn Yasir, na tumemweleza kwa kile kipimo ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha. Na mtu akitaka kuona manakibi yake kwa urefu aingie katika vitabu vya tarjama ya masahaba, atakwenda kuona tarjama yake kwa urefu. Sayyiduna Ammar ibn Yasir amepokea hadithi yasema, ba'athani an-nabiyyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alinituma mimi mtume mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallam, Fi hajatin, katika haja. Hii ni Mtume alinituma kwa ajili ya dharura. Fa ajnabtu, nikapata janaba. Fa ajnabtu, nikapata janaba. Ay dakhaltu fil janabati, nikaingia, nikawa mimi nina janaba, nimeota kwa lugha ya karibu, nikawa mimi nina janaba. Falam ajidil maa, sikupata maji. Manake swala imefika, hakupata maji ya kuoga aondoshe janaba lake ili aswali. Asema fatamarraghtu fi saidi kama tatamarraghu dabbatu, nikajigaragaza mtangani kama anavyojigaragaza adabatu, mnyama. Hii aliyoifanya Sayyiduna Ammar yaitwa ni qiyas. Kiasi cha namna gani? Si mtu akioga lazima mwili mzima upate maji. Sayyidina Ammar akaelewa kwamba na kutayammamu lazima mwili mzima upate nini? Upate mtanga. Kwa hivyo akavua zile nguo, asema fatamarraghtu. Mshamuona kama punda akijigaragaza kwenye mtanga. Asema fatamarraghtu, nikawa mimi najigaragaza katika mchanga, kama tatamarraghu adabatu, kama namna mnyama anavyojigaragaza katika mtanga. Lengo la kujigaragaza huku ni ili kila sehemu katika mwili wake ipate nini? Ipate mchanga, kwa sababu yeye amefanya kiasi na kuoga, kwamba kuoga maadamu kila mahali ipate maji, basi na mtanga kila mahali lazima papate maji. Kisha alipomaliza kutayammamu kwa namna hii ambavyo yeye ameona, akaswali. Aliporudi Madina baada ya kuwa ashamaliza dharura ya Mtume, asema thumma ataitu nabiyya, kisha nikamwendea Mtume mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallama, fadhakartu lahu dhalika, nikamtajia hilo, nikalimtajia hilo kwamba mimi nilipata janaba ya Rasulullahi na maji hakuna, swala imefika, ikabidi mimi nijigaragaze katika mtanga kama mnyama ili niweze kupata tahara ya kuswali. Mtume alayhi salam faqala, akasema. Sasa yuamfundisha Sayyiduna Ammar namna ya kutayammam, akamwambia innama, hakika si jambo jingine, yakfika, ya kutosha wewe, antakula, ufanye, biyadaika, kwa mikono yako miwili, hakadha, ufanye hivi. Kisha Mtume akamuonyesha. Sasa Sayyidina Ammar ndio yatueleza vile alivyoonyeshwa na Mtume, manake hakadha ni ishara, atueleza hiyo ishara, asema thumma daraba biyadaihi al-ardha, kisha Mtume akaipiga ardhi na mikono yake miwili, akapiga kwa hii sehemu ya batnul kaffi hii, akaipiga ile ardhi darbatan wahidatan, akaipiga pigo moja, manake akaipiga ile ardhi mara moja. Baada ya kuipiga ile ardhi mara moja, ilikuwa tayari kuna mtanga mtanga umeshika katika mikono. Asema thumma masaha shimala ala alyamini, kisha Mtume akapukusa ashimala, huu mkono wa kushoto, ala alyamini, juu ya mkono wa kulia. Maana yake akaushika huu mkono wa kushoto akapukusa juu ya mkono wa kulia. Wa dhahira kaffaihi, na nje ya vitengele vyake miwili. Dhahira kaffaihi ni huku, hii ndio dhahirul kaffi, hii ni batnul kaffi kama mnavyosoma katika fiqhi. Kwa hivyo Mtume ni kwamba alipukusa dhahira kaffaihi, na ndiyo baadhi ulama katika kutuweza kutayammum ni kwamba mtu huweka mikono namna hii, akaja na ile mikono, lakini kidole gumba hakigusi. Mikono huwa namna hii, gumba huku haligusi na gumba la huku haligusi. Mtu akaleta mikono mpaka akafika katika mirfaq. Akifika katika mirfaq hugeuza, lakini bado gumba halijagusa, akapeleka mkono. Hapa hadithi haisemi ya kwamba Mtume alipukusa batn alkafain, yasema alipukusa dhahara alkafain.
Maana yake ni kwamba Mtume alipoleta alimalizia kwa huku, kisha na mkono huu akapukusa namna hiyo hiyo akaleta, kisha akamalizia na wapi? Katika dhahar alkaffain. Asema thumma masaha shimala ala alyamini wa dhahira kaffaihi, na nje ya vitengele vyake viwili vya mikono, wa wajhahu, na uso wake. Muttafaqun alayhi, hadithi hii ni muttafaqun alayhi wal lafdhu li Muslim. Sasa katika hadithi hii nataka tutanabahi baadhi ya vitu. Kwanza katika hadithi hii pigo alilolipiga Mtume katika ardhi ni pigo moja. Hadithi yasema thumma daraba biyadaihi al-ardha darbatan wahidatan. Hii ni rai ya baadhi ya ulama. Ulama wamekhalifiana. Je, ukitayammam yale mapigo katika ardhi ni mangapi? Tunaosoma katika fiqh yetu ya Shafi'ia, na tutakuja kueleza kwa urefu katika hadithi za kufuatia, ni kuwa ardhi utapiga mara mbili, maana yake ni dharbataini. Pigo moja ni la mikono, pigo moja ni la uso. Lakini hadithi hii iliyomo katika Sahihu Muslim, katika hadithi hii ambayo ni muttafaqun alayhi wal lafdhu li Muslim, katika hadithi hii mtaona ya kwamba kitu cha kwanza cha kulahidh ni kwamba Mtume alipiga ardhi mara ngapi? Mara moja tu. Na tumesema hii ni rai ya ulama wengi ambao wao wameona kuwa pigo la tayammumi ni dharbatun wahida. Tegemeo lao ni ardhi hii, ni hadithi hii. Kisha jambo la pili ambalo ni muhimu mutanabahi katika hadithi hii, katika hadithi hii hakuna taratibu. Hakuna taratibu. Mtu akitawadhi kwanza huosha uso ndio akaosha mikono, si ndio? Lakini ukisoma hadithi hii Mtume Ammar yasema thumma masaha shimala ala al-yamini wa dhahira kaffaihi wa wajhahu, uso umekuja baadaye. Na hadithi itakayokuja mbele utaona kuna taratibu. Na hii ni rai ya baadhi ya ulama. Baadhi ya ulama waona ya kuwa tayammumi haina taratibu. Ukishakupiga utawaweza ukaanza na mikono ukamaliza na uso kama namna hadithi ilivyokuja. Kwa hiyo hiyo darbatun wahida. Lakini katika hadithi itakayokuja mbele tumesema, ambayo ni hadithi ya Abdullah ibn Umar, tutaona kwamba iko riwaya nyingine kwa wale wanaochunga taratibu katika tayammum na wale ambao wachunga kwamba dharba kwa wao ziwe ni dharbataini, ni mapigo mawili. Wa fi riwayatin lilbukhari, na katika mapokezi aliyoyapokea al-Imam al-Bukhari radhiyallahu ta'ala anhu asema wa daraba bikaffaihi al-ardha, Mtume alipiga kwa vitengele vyake viwili, al-ardha, alipiga ardhi, wa nafakha fihima, akapuliza au akavivia. Maana yake alifanya ile hii mikono kama kutoa vumbi katika ile mikono yake. Katika riwaya ya Imam Muslim hakuna wanafakha, lakini katika riwaya ya Imam al-Bukhari iko kwamba Mtume baada ya kupiga, kabla ya kutayammam, kwanza alipuliza mikono yake kuitoa nini? Vumbi. Thumma masaha bihima wajhahu wa kaffaihi. Angalieni riwaya ya Imam al-Bukhari. Riwaya ya Imam al-Bukhari hakutaja mikono, asema thumma masaha bihima wajhahu wa kaffaihi, kisha akapukusa kwa hizo mbili, wajhahu, akapukusa uso wake, wa kaffaihi, na vitengele vyake viwili vya mikono. Vile vile utaona katika riwaya hii ya Imam al-Bukhari hakuna taratibu, kwa sababu ni uso na vitengele vile vya mikono. Kwa hivyo riwaya au hadithi hii ya Sayyidina Ammar ibn Yasir kwa ufupi ndiyo tegemeo la wale wanaosema ya kuwa pigo la tayammumi ni darbatun wahida. Hadithi hii ya Sayyidina Ammar ibn Yasir ndiyo tegemeo la wale wanaosema ya kuwa katika tayammumi hakuna tartib. Wala wengine wanaosema kuwa tayammumi ni darbataini, Upige mapigo mawili. Na wale wanaosema katika tayammumi kuna taratibu, kuna kutungamanisha, tegemezi lao ni hadithi ambayo itakuja baada ya hadithi hii, hadithi ambayo insha Allahu Mwenyezi Mungu akituafikia ndiyo tutakayoanza nayo katika darasa letu lijalo. Mwenyezi Mungu atubarikie kwa haya tuliyozungumza, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.